Maeneo ya Leicester, Birmingham pale, Manchester United pale, halikadhalika na kwengineko mbali mbali. Karibu Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ama kwa hakika ni kwamba tayari kabisa mmekwisha jiongea, na mimi nisipoteze wakati, sababu wakati ni ukuta. Tunaanza, barza imefunguliwa, ni Ramadhani na Majlis al-Quran.
Tayib.
Tukianza Sheikh Abdul Swamad kwa utaratibu wa namna ulivyo, ni nini akile watu wanataka kujua kutokana na haya makamati? Lakini ulipokuwa unaniambia makamati kidogo ulikuwa na sintofahamu, sababu si fani yangu.
Tayib.
Unamaanisha nini unapozungumzia makamati? Tafadhali mashkuran maayura. Naam.
Shukran. Tayib. Neno maqamat ni jamu ya neno maqam, lakini linapotumika kwenye fani hii ya aswat kwa Kiswahili tunamaanisha kama mahadhi, tuseme mahadhi.
Tayib. Tayib.
Kwa hivyo maqamat, tukisema maqamat manake ni mahadhi au ni mgawanyiko wa aswat ambazo zinatumika katika usomaji wa Qur'an.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hivyo tukizungumza neno maqamat au kamsikia mtu akasema amesoma mahadhi fulani, manake amesoma makamu fulani.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maqamat. Kwa jina jingine inaitwa naghama au naghamati. Kwa hiyo ukisikia neno naghamat, ukisikia neno maqamat, manake ni vigawanyo vya sauti katika usomaji wa Qur'an.
Naam. Tayib, asante sana. Maana yake ni vigawanyo vya sauti katika usomaji wa Qur'an. Ni jawabu zuri sana. Lakini vile vile tu sijui nirudi tena kwako au nimpe kijiti naye doktor, kutoka kwa sababu nina hamu ya nini. Unasema shekhe, nikuongezee swali au nimpe kijiti doktor?
Mpe kijiti daktari.
Doktor, karibu. Sheikh Abdul Swamad, kwa nini tunajifunza au kwa nini tujifunze makamati?
Tayeb. Tayeb.
Naam.
Kama nilivyosema kwamba neno maqamati ni vigawanyo vya sauti ambavyo linatumika kwenye Qur'an.
Tayib.
Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, si katika sisi ambaye haighani Qur'an.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa sallam. Naam. Tayib.
Kwa hiyo taghanna, Imamu Shafi'i rahimahullah yeye amesema kama taghanna ni atahazun. Kwa hiyo ni kuisoma Qur'ani katika mtiririko ambao unabeba hisia, na unapojikuta wewe unasoma Qur'an kivyo vyote vile, basi lazima utakuwa unatumia makamu mmojawapo katika makamu ambazo mukhtar katika Qur'an, whether unajua au hujui, kwamba unajua kwamba mimi nasoma makamu bayati au nasoma makamu fulani, lakini ukisoma tu lazima wewe utakuwa unasoma makamu.
Naam. Tayib. Naam. Naam.
Kwa hiyo kutokuijua manake ni kwamba hujui tu, lakini unasoma makamu.
Tayib.
Kwa hiyo umuhimu wa kusoma makamati kwenye Qur'an maana yake kwamba ni kuweza kuisoma vizuri Qur'an. Ile zayyinul Qur'ana bi aswatikum ndio inapatikana hapo.
Naam.
Kitu cha mwanzo kabisa katika Qur'an ni muraati ahkami tajwid, ndio kitu cha mwanzo, ni kuchunga hukumu za tajwid.
Tayib. Tayib.
Hichi ndio kitu cha mwanzo katika usomaji bora wa Qur'an.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo hata ukisoma nini maana ya neno tajwid, anasema ni ita'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqa.
Naam. Qahu. Tayib.
Hichi ndio kitu cha mwanzo ambacho hakina mushkeli.
Naam.
Wakati unasoma Qur'an, ili Qur'an yako iwe nzuri, basi hakuna budi uwe unajua ahkami tajwid na uzitendee haki herufi zake.
Naam. Tayib.
Sasa tunapokuja kwenye upande wa makamati, maana yake sasa ni kuongezea, nikiongezea hiyo Qur'ani yako iwe inabeba hisia vizuri zaidi, kwa sababu kuna aya za huzni ndani ya Qur'an, kuna aya za furaha ndani ya Qur'an, kuna aya za maelezo vinasimulia visa, na vile vile kuna makamu ambayo inazungumza, makamu hii ni makamu ya huzni, hii ni makamu ya furaha, hii ni makamu ya katika hali tu ya kawaida.
Naam. Tayib. Ndio.
Sasa haipendezi kwa qari al-Qur'an anazungumzia aya za huzni akasoma kwa makamu ya furaha, inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti, ndio.
Kwa hiyo hawawi sawa yule mtu ambaye anajua nini makamati na anasoma aya anaizingatia kwamba aya hii ni ya furaha, ili iendane.
Naam. Ndio. Naam.
Kila kitu kina mahala pake.
Tayib.
Kwa hivyo unapofahamu makamati, manake inakupa wewe wasaa mpana wa kusoma Qur'ani kwa vizuri.
Na kuwa una uteuzi, leo nasoma maqam fulani, leo nasoma maqam fulani.
Tayib.
Tutaingia nini hizo makamati na vigawanyo vyake, tutaingia.
Makamati na nahamu kubwa, kwa sababu mnajua mie bila kufika kule naona kidogo siwezi kutaladhaz juu ya hilo, akishote nisikie zile sauti za majini zile.
Tayib. Tayib.
Tayib, tutakwenda huko na sasa kuna umetuambia tutaingia, lakini tunataka tujue hizi unazungumza kama makamati, kuna aina ngapi za makamati na zinatumika katika usomaji wa Qur'ani?
Tayib.
Yani ziko aina ngapi hizi makamati?
Tayib, tayib.
Tayib.
Makamati kwa kweli zipo nyingi, lakini kuna makamati maalum ambazo wataalamu au watu wa fani hizi za makamati wamezichagua kwamba hizi ndizo ambazo zitumike kwenye usomaji wa Qur'an.
Naam.
Nyingine wanazitumia kwenye nashid, nyingine wanazitumia kwenye waimbaji, lakini makamati ambazo ni mukhtar kwa ajili ya Qur'an hizo zipo nane.
Tayib. Naam. Zipo nane hizo ndio, ambazo ni zipi?
Zipo nane. Zipo nane ambazo zimechanganywa au katika neno sunia bisihrika. Ukisema neno sunia bisihrika, maana yake wewe umetaja maqam nane au umetaja maqamati nane.
Naam.
Sunia inasimama kwa swadi, ile inasimama kwa swaba, na nun suni inasimama kwa nahawand, na ile ain sunia inasimama kwa ajami au
Nahawand.
Ndio, ndo naitaka mie hiyo ajemi hiyo, hiyo naikubali sana hiyo ajemi.
wengine wanaita jaharika ajami. Tayib. Alafu kuna baun ambayo ni bi inasimama kwa bayati, na kuna sin bisi ambayo inasimama kwa siqa, na hau hijaz, na kuna raun ambayo inasimama kwa rasti, na kuna kaf ni kurdi.
Naam. Tayib. Naam.
Kurdi. Kwa hiyo ukisema sunia bisihrika maana yake umetaja maqam nane: swaba, nahawand, ajami, bayati, siqa, hijaz, rasti na kurdi.
Naam. Tayib.
Hizo ndizo maqam nane ambazo utaogelea katika kuisoma Qur'an baada ya kuzingatia vigawanyo vya ahkami tajwid.
Tayib. Tayib.